Nini kinaendelea Mtwara mjini kwa sasa?
Mtwara mjini kuna mambo mengi, lakini mambo ambayo tumeyapata kama chama, nazungumza kama makamu mwenyekiti, tumepata taarifa kwamba wafanyabiashara wananyanyaswa Mtwara. Wafanyabiashara wengi wananyanyasika, wanapigwa bila sababu, wamekuwa wakihamishwa kutoka kwenye masoko ambayo halmashauri iliwauzia yale maeneo huko nyuma, lakini wanabomolea wale kinyume na utaratibu. Lakini pia na tukapata taarifa kwamba wafanyabiashara wakahama kutoka soko hilo ambalo wamebomolewa, wakaenda eneo la soko lingine ambalo sisi tangia tumezaliwa hapo Mtwara kuna soko. Mimi nimezaliwa nimekuta soko linaitwa soko la Magomeni ambalo ni soko bati. Wafanyabiashara wakahamia hapo, lakini bado serikali kwa utashi wao, halmashauri kwa utashi wao wameenda wamewabomolea wale watu. Kwa hiyo wamekuwa wakitupa taarifa mbalimbali, wengine ni wanachama wetu wanatueleza kwamba yanayofanywa Mtwara kuna unyanyasaji mkubwa kwa wajasiriamali wadogo wadogo, wafanyabiashara wadogo wadogo. Kwa hiyo sisi kama chama tumetolea tamko Baraza Kuu, lakini pia tutamfikishia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania maazimio yetu ya Baraza Kuu, likiwemo swala la unyanyasaji wa machinga unaofanywa na serikali ya Chama cha Mapinduzi Mtwara kwa kuwabomolea, kuwapiga na kuwakamata wafanyabiashara wa sokobati ambao wanawakamata kinyume cha utaratibu, wanawafunga, wanaweka polisi. Tunapata taarifa kwamba zaidi ya watu 30 wamekamatwa, wako kituo cha polisi. Kwa hiyo tuliomba kwamba serikali iweze kuchukua hatua, na tumemwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania juzi kupitia Baraza Kuu aweze kuwachukulia hatua wale wote wanaohusika na unyanyasaji wa wafanyabiashara wadogo wadogo pale Sokobati Mtwara mjini, lakini pia mkoa wa Mtwara na Tanzania kwa ujumla wake.
Okay.
Waswahili wanasema baada ya dhiki ni faraja, na mchumia juani hulia kivulini. Sasa basi, taasisi inayotoa msaada wa kisheria ya Everlasting Legal Aid inakufahamisha ewe Mtanzania unayepitia changamoto ya migogoro ya ardhi, ndoa, mirathi, kesi za jinai na madai, kufika ofisini kwetu kupatiwa msaada mbalimbali wa kisheria. Ofisi inapatikana Kigogo Mbuyuni, karibia na roundabout ya Kigogo jijini Dar es Salaam. Kwa mawasiliano tupigie simu namba 0677 044256 au 0757 80 11 44, ama unaweza kupitia mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook na Twitter, ama kutembelea YouTube channel yetu kwa jina la Everlasting Legal Aid TV. Everlasting Legal Aid Foundation ni taasisi iliyosajiliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii pamoja na Wizara ya Katiba na Sheria, ikiruhusiwa kufanya kazi zake nchi nzima. Njoo tukuhudumie.